Baadhi ya wakazi wa vijiji vya Ntene na Ntauna katika tarafa ya Rondo wilayani Lindi wameishukuru serikali kupitia mpango wa mfuko wa jamii TASAF wa kunusuru kaya masikini awamu ya tatu, kwani umeleta manufaa makubwa kwa baadhi ya walengwa kwa kuwawezesha kuondokana na umasikini, ambapo baadhi wanufaika wameweza kupata makazi na mifugo, huku wakiendelea kusomesha watoto wao na kumudu pia chakula tofauti na awali kabla ya kuanza kupokea ruzuku. Taarifa Abdulaziz Ahmed toka Lindi inafafanua zaidi.
Wakizungumza na Channel 10 katika vijiji hivyo, baadhi ya wanufaika wa mpango huo katika zoezi la ufuatiliaji lililofanywa na afisa mshauri na ufuatiliaji wa TASAF kwa halmashauri ya wilaya ya manispaa ya Lindi, Christian Aman, na kubainisha kuwa tayari kupitia ruzuku hizo wameanza kuondokana na umaskini.
Na huku tunapata kashilingi 20,000 kazi kwa naye bwana wewe, hii ndio hela yenyewe, hatutapata nyingine tena. Ndio sasa tumewekeza mpaka pakafikia hatua ya kupata kitu fulani, tunafanyaje sasa? Na mbona kwa kuwa huko kwa kwanza tumeshajiwezea, tumeshauza nguruwe na kibanda tumeshajenga pale. Sasa la msingi sasa hii hela ambayo iliyobaki sasa hivi hapa tununue milango ili tufunge nyumba yetu.
Miaka yote ambayo sikupata. Mimi naishukuru TASAF. Bila TASAF mimi ningekuwa maskini upo tu.
Hivi nilivyoandaa hizi tofali 80 za kuwezekana kufanya nini ili niweze kuandaa wale wanavyofika, wale wanaotaka kuhamasisha maana ufugaji wa kuku. Mimi wananikuta lile banda nimeshakuwa nimelijenga kwa kupata pesa ambaye serikali imepanga ya kutokana mradi huu walioupanga wa TASAF.
Tulivyoanza kupata hizi fedha za TASAF na mume wangu, kwa sababu kwa kweli tulikuwa na maisha duni duni sana, tulivyokilala palikuwa hapaeleweki. Nikamshauri kwamba hizi hela afadhali tujinyime mume wangu ili tupate sehemu ya kulala.
Sanjari na mpango huo, baadhi ya walengwa wa kijiji cha Ntauna kupitia mpango wa ajira za muda PWP wataanza kunufaika na upatikanaji wa maji safi na salama kutokana na kuanzisha programu ya uvunaji wa maji ya mvua baada ya kukamilisha kisima kikubwa kitakachosaidia kuondoa tatizo la maji katika kijiji, huku wakinufaika na kipato kutokana na mradi huo.
Kwa hiyo mradi baada ya kuibua, wananchi au wale wanufaika wa nguvu kazi wanafanya kazi Na wapo 65 wanafanya kazi, na sisi kama kijiji kwanza tutapata maji, pili tutapata mapato kutokana na hiki kisima, kwa sababu haya maji tutauza.
Ngapi?
Rajab Chwaya, Channel 10.